TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Tanzania na Shirikisho la Urusi tumekuwa na ushirikiano wa miaka mingi sasa, ni takriban miaka 63, ushirikiano ambao umedumu katika maeneo mbalimbali, hususan ushirikiano wa kisiasa pamoja na kidiplomasia na katika elimu. Hata hivyo, ni tarehe 29 Disemba, 22 Disemba mwaka 2022 ndipo tuliposaini ushirikiano wa kwanza katika maeneo ya uchumi, hususan katika biashara na maendeleo ya uchumi. Na leo tumefanya mkutano wa kwanza, mimi waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji hapa Tanzania na Mheshimiwa Max ambaye ni waziri anayehusika na mambo ya uchumi kwa upande wa Shirikisho la Urusi. Na mkutano huu tumejadili mambo mengi, lakini yanayohusu ushirikiano katika maeneo ya kiuchumi, maeneo ya biashara na maeneo ya uwekezaji. Na katika mkutano huu tumeweza kukubaliana mambo mengi ya msingi, lakini tumekubaliana kwamba Tanzania na Shirikisho la Urusi zitashirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo moja, eneo la kilimo, hususan katika swala la mbolea. Kama mnavyofahamu, nchi ya Urusi ni maarufu sana katika uzalishaji wa mbolea inayotumia gesi ya amonia, na tumekubaliana kwamba tutashirikiana nao kuwekeza katika eneo kwanza kupata mbolea ambao wanaitumia, lakini muhimu hatimaye kuweza kuzalisha mbolea hapa Tanzania kwa lengo la kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Kama mnavyofahamu, hata taifa kubwa la Urusi ni miaka 20 30 tuliyopita ndipo limeweza kujipambanua sana katika eneo la kilimo, na sasa nchi ya Urusi inalisha dunia. Kwa hivyo katika lengo la Mheshimiwa Rais la kuongeza uzalishaji katika kilimo, mashirikiano haya na wenzetu wa Urusi yatatusaidia sana katika kukuza sekta ya kilimo.
И они шли одновременно по разным трекам. Во-первых, было очень много контактов бизнес to business. Были встречи также российского бизнеса с ключевыми министрами танзанийского правительства. Ну и мы с господином министром и с рядом его коллег тоже провели достаточно много встреч, поэтому была очень плотная повестка.
Leo wakati wa mkutano wetu tulipata nafasi ya kuzungumzia mambo mengi kwa kikamilifu. Kwa mfano, tulipata nafasi kuzungumzia nafasi ya kuongeza ushirikiano katika fani nyingi. Hii inahusu mazungumzo kati ya vyombo vya serikali, lakini wakati huo huo wanabiashara pia walikutana wakibadilishana maoni, na hii pia tulizungumzia na bwana mheshimiwa waziri Tanzania. Mfano mwingine ni mbolea. Tunavutiwa si kuleta mbolea hapa tu, lakini pia wakati huo huo kuchagua aina za mbolea zinazohitajiwa kwa aina hiyo au hiyo za ardhi za Kitanzania, kufanya mchanganyiko za aina mbalimbali za mbolea, hivyo zingefaa nyingi zaidi kwa ardhi za kienyeji, zingeleta nafuu nyingi kwa ukulima, na pia tena kuanzisha viwanda vinavyofaa katika fani hii.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.